Katika boti hiyo ambayo ndio ilikuwa imewabeba wachezaji wa kikosi cha Young Africans ambao ndio mabingwa machampioni wa Kombe la Mapinduzi ambalo limechezwa kwa Januari hii. Na hapo unayemuona hivi sasa ambaye anashuka hapo ni Haruna Niyonzima ambaye naye alikuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kilicheza fainali dhidi ya watani wao Simba Sports Club na kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati. Na tayari sasa kama ambavyo unawaona wachezaji mbalimbali wa kikosi hicho wakiwa wanashuka katika boti hiyo, na tunamuona Tuisila Kisinda naye pia akiwa anashuka, moja kati ya nyota muhimu kabisa. Zawadi Mauya, Waziri Junior namuona pia, lakini pia kikombe kikiwa kimebebwa na kinahanikizwa na Kabwili ndiye amekibeba, na nyuma yake yuko Shikalo akiwa amekishika. Mukoko pia tunamuona katika miongoni mwa wachezaji ambao wamekishikilia kikombe hicho, na ni miongoni mwa wachezaji muhimu pia ambao wamecheza vizuri kabisa katika kikosi cha Young Africans na kuisaidia timu hiyo kuibuka mbabe katika michuano hiyo. Lakini pia namuona Engineer Hersi Said, lakini pia namuona msemaji wa kikosi hicho naye pia ameshuka, na namuona pia Senzo Mazingiza naye pia ameshuka akiwa na wachezaji. Sasa hapa sasa hivi ni safari ya kwenda kuhanikiza ushindi huu, na hiki unachokiona hapa ambacho amekibeba Kabwili ndio kikombe cha Mapinduzi 2021.